Sababu kisha aminiwa kwenye majukumu makubwa, yani majukumu makubwa ya kimataifa. Hatuongezei la kitaifa, tunaongelea kimataifa.
Kimataifa kabisa.
Au unasemaje ndugu yangu? Kwa sababu tunazungumzia mnawajua kabisa The Joyous Celebration. Unapozungumzia hili timu, unazungumzia timu ya watu ambao mmekuwa na kiu nao kuwashuhudia. Kwa hiyo mwenyekiti, asante sana na timu nzima kutoka Moravian Efatha Choir kwa kuniamini. Na mimi niambie sitawaangusha kwa sababu kwanza mwenyewe natamani kuwaona. Umeona? Yaani ukiachilia mbali kwamba ile kuwa tu brand ambassador, mimi mwenyewe nina hamu ya kuwaona jamaa wakiwa kwenye jukwaa pale. Na inawezekana kuna mtu anajiuliza, oh, Joyous Celebration anaimba nyimbo gani? Kuna song moja sikia, Tambila Jehova, Tambila Jehova, Tambila Jehova, Tambila Jehova. Hapa nakuja iyelele iyele iyelele iyele aya iyelele iyelele. Hatari sana.
Bila
Kwa hiyo bwana wane, tarehe ya tukio hili sisi tunaamini hiyo siku ni siku ya tiba. Yaani unakuja kutibiwa kiroho, kwa sababu burudani utakayokutana nayo pale na maombi ya watumishi wa Mungu walioko mahali pale. Imagine alijaandaliwa tu na Bora Mradi, mtu anasikia Moravian. Ukisikia kuna neno hapo Moravian kwenye matangazo tutakayokuwa tunaendelea nayo. Unaposikia Moravian Efatha Choir, maana yake sio tu kakikundi ka watu mtaani kamejikusanya kameenda kuandaa tukio. Hapana. Ni tukio ambalo limeratibiwa kabisa na kanisa kupitia kwaya hii ambayo mmeshabarikiwa na nyimbo zao nyingi na kuhakikisha tukio linakuwa kubwa kabisa. Lakini kama haitoshi, umemsikia Patrick anakuweko hapo. Ndugu yetu kutoka Kongo, ana masongi yake, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie lie tena. Ninajua shida za hivi. Ni kwa nini leo sauti ilikuwa unajua nilikuwa kwenye mkutano. Namaliza mkutano ndio Bwana akanyosha mkono wa mimi kuwa brand ambassador. Ni waahidi tu wa Tanzania, kama iko siku ambayo uiweke kwenye kalenda, iweke tarehe 16 ya mwezi wa 9 2022. Hautakaa ujute. Kwa mara ya kwanza Watanzania mtaenda kwenye tukio ambalo baada ya tukio unajishukuru. Mara nyingi mnawashukuru watu. Sasa hiyo siku utasema thank you me kwa kuja kwenye tukio. Vitu vilivyopangiliwa. Kwa hiyo fanya usikose. Mambo yatakuwa mazuri na tunawaamini waandishi wa habari, nyinyi ni ndugu zetu, mtatusaidia kutufikishia ujumbe huu kwa jamii kwamba kuna tukio kubwa linalokuja, na kadri ambavyo tunaendelea wataona matangazo kwa wingi kabisa, watawasikia Joyous wenyewe wakizungumza, wakina Patrick wakiongea, na pia kutoka hapa pa home tuna waimbaji wengi ambao watashiriki siku hiyo. Kwa hiyo usipange kukosa. Ukiona sehemu Mfinanga yuko, ujue ni tukio kubwa, kwa sababu Mfinanga hawagi tu bwana mradi, si unaelewa? Lakini linalosababisha ndio tukio lenyewe, Moravian Efatha Choir.
exactly. Makofi mengi mengi.
Ukisahau hilo jina kumbuka tu Rejoice Tanzania.
Tanzania.
Ngoma inaishia hapo mwana wane. Niseme nini tena?
Basi tupige makofi mengi kwa ajili ya brand ambassador.
Karibu sana Mfinanga.
Jamani, brand ambassador tunaye hatuna? Tunaye. Tupige tena makofi mengi mengi mazuri kwa ajili ya kwake. Na taarifa nilizozipata, mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Nape Nnauye, ndio atakuwa mgeni rasmi.
Hatari sana.
Kwa hiyo mambo ni moto. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani mambo ni moto.
Mambo ni hivi.
Mambo ni fire, mambo ni ripu ripu. Sababu tukio hili ni tukio adhimu kabisa na linafanya vizuri zaidi ile tarehe 16. Ningeomba niwakaribishe sasa viongozi kwa maana ya mchungaji pamoja na mwenyekiti, mlezi na viongozi wengine ambao tumeambatana hapa kwa pamoja. Tutakuwa tunasimama na sisi tuliokaa hapa mbele tayari kabisa kwa ajili ya kufanya kufichua kile kilichokuwa kimefichwa. Sasa ni wakati wa kukifichua, wazungu wanasema kuki-unveiled. Tupige makofi mengi mengi na piga.
Right.
Mnaniangusha bwana. Ladies and gentlemen, are you ready? Yeah! Now in Tanzania land tuna introduce kwako Rejoice Tanzania. Wapi makofi na vigelegele? Namna hiyo, namna hiyo. Yeah. Kama vile ambavyo unaweza ukasoma hapo, maandishi yameandikwa Moravian Efatha Choir. Hii ndiyo kwaya ambayo imeandaa tukio hili kubwa, lakini tunaona brand ya tukio ya kwetu ni Rejoice Tanzania na dhimu ya kwetu ni Rejoice Evermore. Tupige tena makofi mengi mengi na vigelegele. Na kwa sababu Tupo na Brand Ambassador. Brand Ambassador ndugu yangu Masanja, naomba uje kututajia baadhi ya wadhamini ambao wamesponsor tukio letu.
Oh yes. All right. Kama ambavyo mnajua wenzetu tunapozungumzia Joyous wako South Africa. Kuwaleta hapa Mwanawane sio kitu tu kwa maombi, kwa sababu mtasema unajua hawa ni watu wa kanisani. Ukiomba tu hawawezi kuja, zinahitajika vitu vinaitwa njurunju. Hela. Naona. Na kwa ajili hiyo niwakaribishe tena na tena Watanzania wote kutoka Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Mnaweza kuja kwa sababu kuwaona Joyous kwenye mkoa wenu sio issue ya leo na kesho. Bora uje hamu iishe hiyo siku. Jamaa watakuwa hapa full team. Na jambo lingine, mara nyingi sana kwenye haya matukio unaweza ukaona watu wameandaa tukio, wamemwalika mwimbaji mmoja tu kutoka Joyous.
Yes.
Amekuja mtu mmoja. Hapa inakuja full team.
Kwaya nzima.
Full team.
Kwaya nzima.
Na jamaa tulipokuwa naongea nao, na jamaa kwanza tulipokuwa naongea nao wakasemaje?
Na tutaenda.
Wakasema sasa sisi ili tusitafute sababu tunakuja na zana zetu. Yaani wanakuja na magitaa.
Kabisa. Ya kwao.
Hawataki kusema gitaa alikulia vizuri, wanakuja na magitaa. Yaani wewe usipange kukosa. Na tulikuwa tunazungumza kuona namna ambavyo tukazungumze na Joyous kule kule South Africa, tuone sababu ya kwenda kuzungumza nao, umeelewa?
Kwenda huko ya.
Takaa sawa wewe.
Na mimi na Masanja tutaenda vile vile.
Hatari. Basi tuliposema hivi kuna mtu anatamani yeye ndo angekuwa brand ambassador.
So